Kweli Saido na mwenzake mara baada ya mechi yetu dhidi ya Biashara waliondoka kambini na wakarejea alfajiri. Hivyo kitendo hicho kimemfadhaisha kocha na uongozi wa klabu ya Yanga kwa ujumla. Kwa hiyo wameamua sio kuwafukuza, sio kuwapa adhabu yoyote zaidi ya kuwasimamisha kupisha kwanza mechi hii.
Maoni yako ni yapi kwa wachezaji hawa kufanya hili ambalo wanalifanya hivi sasa? Hakuna shida yote ambayo labda inazungumzwa ndani ya Young Africans. Sasa hivi wanaukimbilia ubingwa, lakini inakuja mwishoni mwishoni wanaanza kuonyesha utovu wa nidhamu.
Tabia mbaya, lakini ni tabia ambayo ni ya kiuchezaji. Ni tabia mbaya, lakini ndo maisha ya wachezaji mpira.
Ya kiucheza, okay. Yaani kawaida au
Tabia mbaya, unaelewa? Na tabia mbaya siku zote ni hapo inapo kama hivi tayari umekamatwa. Ni tabia mbaya. Lakini ni tabia ambayo kuitenganisha na wachezaji mpira ni tabu kidogo.
Sawa.
Maestro amezungumzia hata wachezaji wa nje huko. Nakupa mfano kabisa. Nafikiri Muntari aliwahi kuondolewa kwenye kambi ya Ghana. Kwa hivyo hivyo aliondoka, alitoroka kambini.
Kule.
Sasa imagine tena ilikuwa World Cup. Imagine mchezaji anatoroka kwenye kambi ya World Cup, na akaondolewa. Ndio maana nakwambia ni tabia mbaya.
Au Ronaldinho aliokuwa na Lalizia.
Yes, yani ni tabia mbaya.
Kulalizia unakujua?
Ni tabia mbaya, lakini ni tabia ya wachezaji. Sio kitu cha kusema kwamba ni yani kizuri kama unavyosema, ni kibaya kwa sababu tuna watoto, tuna vijana wanajifunza, hawa ni role models wa wachezaji wengi. Hapa mwanzo wakati una introduce Ntibazonkiza ulisema ni pro, sio? Na upro wake aliokuwa nao. Yes, to me hata AMBUNDO ni pro. Kama kwenye ligi ni ya pro, wachezaji wanaocheza wote ni mapro.
Ni pro.
Na kama ni ya amateur, wanaocheza pale wanacheza wote kama amateur. Kwa hiyo hatuwezi kuwa na mapro kwa sababu tu huyu anatoka Burundi, alafu wa ndani kwa sababu tu anatoka ndani tuseme huyu sio professional. No, no, no. As far as wote wanaishi kwa kutegemea mpira na maisha yao yanakwenda ki professionalism, hawa wote ni pros. Kwa hiyo hata AMBUNDO anafaa kujua kwamba yeye ni pro na AMBUNDO amecheza nje pia, sio? Kwa hiyo wao kama wachezaji wakubwa, wao kama wachezaji wa timu kubwa, walifaa kuact tofauti na hiki walichokifanya. Niwapongeza Young Africa kutoka nje na kusema, kwa sababu kwanza wao sio waliosema, yani kazi ya kiandishi ya habari imefanyika, ikajulikana hiki kitu kimefanyika, sababu wao walifanya ndani, alafu wakakaa kimya, waandishi wakatoka nacho, wao wakaja kusema kwamba jamani, kweli kilichotokea ni 1 2 3 4. Wametoa clarification kwa jamii. That's great. Maestro amesema safi kwamba ile ni adhabu, yani kukuambia wewe sio, hebu tusubiri kwanza kambini, wewe rudi nyumbani, umeshaadhibiwa namba moja. Hiyo ndo adhabu ya kwanza kabisa. Adhabu ya pili itakuja baada ya matokeo, believe me or not, kwa sababu ukishinda wewe sio ukuwa part ya mchezo, huwezi kupata kitu chochote kitakachotokana na mchezo ule. Sawa? Tukifungwa sasa maneno yataanza. Umeelewa? Kwa hiyo kwangu mimi Yanga wamefanya sawa sawa, wachezaji hawakufanya sawa, ingawa hizi tabia kwa wachezaji zipo sana.
Tunu, kuna mdau hapa amenitumia SMS kutoka Mwanza, anasema kwamba kwenye huo usiku ambao AMBUNDO ameingia kwenye matatizo yeye pamoja na SAIDO, alikuwepo MAYELE na Bangala
Anasemaje?
Umomo kwenye hilo group. Sasa ni no. Kwa hiyo tusihukumu kitu ambacho wenyewe hawakutolea maamuzi. Wao wametoa maamuzi kwa watu ambao wanahisi waliwakamata.
Hivi
Hiyo kwenye mpira pia inaweza kuwa inatokea. Mimi
ila ngoja Jemedari, kabla hujaendelea, walikuwepo Bangala
nitakupeni story siku moja.
na MAYELE.
na MAYELE.
Nani anathibitisha? Yes, anasema tu.
Yaani walikuwepo wao pia walifanya kama walichokifanya kina AMBUNDO, maana mpaka watu wanapewa adhabu
Nasemaje? Hilo tukiliweka kwenye mjadala ni kwamba nani amethibitisha kama watu walikuwepo? Huyo ni mtu tu. Sisi tunamjuaje huyo ni Simba au ni Young Africa? Kama ni Young Africa, ni Simba ameamua tu, yeye ameamua tu kusema bwana, mbona hao walikuwepo, anatengeneza ni controversy.
Au ni shabiki tu.
Kwa hiyo sisi hiyo hatuwezi kwenda nayo. Ingawa mimi nabaki pale pale. Hii ni tabia za wachezaji zipo, ila sio tabia nzuri.
Tupe hiyo story kwa nataka kutupa. Au utatupa siku nyingine?
Next day.
Atakapokamatwa Bangala na MAYELE atakuja kutupa hiyo story.
Atakuja na hiyo story. Ya basi.
Asante, asante, asante.
Hakuna neno, hakuna neno.